Jeshi la Kujenga Taifa JKT limesema linaendelea kutekeleza mpango mkakati wake wa kuhakikisha wanaongeza idadi ya vijana wanaojiunga na jeshi hilo ili kutimiza malengo waliojiwekea. Hayo yamesemwa na mwakilishi wa mkuu wa JKT Luteni Kanali Hamed Amasi Hamed wakati wa sherehe za kufunga mafunzo hayo katika kikosi Change 838 KG Maramba JKT wilayani Mkinga mkoani Tanga.
Jeshi la Kujenga Taifa limeendelea kutekeleza mpango mkakati wa kuongeza idadi ya vijana kwenye makambi yake ili malengo ya taifa yaweze kutimia. Hivyo limeweza kujenga miundombinu ikiwemo mabweni, mabwalo na kuboresha mifumo ya maji na umeme, na limeendelea kutekeleza kulingana na fedha zinazopatikana kutoka serikali kuu.
Jumla ya wanafunzi 867 walihitimu mafunzo hayo, ambapo kati yao wanawake ni 233 na wanaume ni 634.
Vijana wanaomaliza leo mafunzo yao yamechukua muda wa miezi 6, yaani wiki 24, ambapo yalifunguliwa rasmi tarehe 27 Disemba 2016 yakiwa na idadi ya vijana 875. Kati ya vijana hao wavulana walikuwa ni 641 na wasichana 234. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wanaomaliza leo ni 867, kati yao wavulana 234 na wasichana 233. Vijana 8 kati yao wavulana 7 na msichana mmoja hawakuweza kumaliza mafunzo yao kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utoro na utovu wa nidhamu.
Naye mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amewataka vijana waliohitimu mafunzo hayo wahakikishe wanatumia vyema elimu walioipata badala ya kwenda kuwatisha na kuonyesha umwamba katika jamii.
Ndugu zangu na vijana wenzangu, natambua mafunzo yenu haya ni mafunzo ambayo mmefundishwa namna ya kujilinda, lakini kubwa zaidi kulinda taifa letu. Ulinzi wenu huu ukawe ni sehemu ya ulinzi muhimu na mahususi katika sehemu ambazo mnaishi. Ulinzi wenu huu ukawe ni sehemu ya ulinzi mahususi katika vijiji ambavyo mtaishi. Ulinzi wenu huu utawe sehemu ya ulinzi muhimu na mahususi katika maeneo ya kazi mtakayopata fursa za kufanya kazi. Nitumie nafasi hii kuwaomba sana ndugu zangu na wazazi ambao mmefika hapa, tujumuika na vijana wenzetu kuwapa ushirikiano ili waweze kutimiza malengo ambayo wamekuja kujifunza.